Mambo tukumbuke, wakoloni walituletea dini, wakachukua madini, wakatuacha duni, tukiwaza kwenda mbinguni, wakati mbingu yao wameijenga duniani.
Ehe. Mwalimu, vina hivyo eti.
Ni vina?
Kuna I mwisho mwisho pale.
Okay. Yes, sasa wakoloni walituletea dini, wakatuacha duni.
Dini, duni,
Ah, no, walituletea dini wakachukua madini wakatuacha duni, tukiwaza kwenda mbinguni, wakati mbinguni yao wameijenga duniani.
ehe, dini, duni, mbinguni.
Umeona?
Mambo hayo.
Yes, naona ilivyo ngumu kupata visa kwenda Marekani, lakini angalia wao wanapokuja huku wanakuja kupatia visa airport Africa, yani visa yao kutaweza kuprocess hapa, lakini wewe nenda ukatafute visa ya Marekani uone namna ilivyo ngumu.
Ehe. Sawa. Utahangaika sana
Yes, jiulize, je, Marekani na Ulaya ni mbinguni? Oh yes, kwa sababu wamejenga mbingu ndogo duniani.
duniani.
Umeelewa?
Aha.
Sasa swali, je, Afrika ni kuzimu kama kule ni mbinguni?
Ehe.
Afrika ni kuzimu?
Ehe.
Hapana, isipokuwa ni akili za Waafrika zimeharibiwa kiasi kwamba wanaona Afrika yao ni jehanamu.
Si tumeanza sisi mwalimu kuidharau Afrika sisi wenyewe wa Afrika.
Ninakumbuka naam, ehe, ndio kwa sababu ya akili, yani tumekuwa programmed hivyo kuidharau Afrika, kumdharau mama Afrika. Na nitakwambia hapa utaona tu mwenyewe, we jiulize. Kuna mimi niliwahi kuona kuna Mnigeria mmoja, mama mmoja, dada tuseme, aliokolewa wale wazamiaji wanaozamia kwenda Ulaya huko baharini huko.
Ehe.
Sasa akawa ameokolewa kwa sababu walipata itirafu kwenye nini, wale wahamiaji haramu, na walipata itirafu kwenye boti yao waliokuwa wanasafiri nayo. Lakini yule dada alikuwa analia, anasema kuliko kunirudisha Nigeria, kumbuka Nigeria ni kwao, kuliko kunirudisha Nigeria ni bora mimi mkaniacha nifie baharini.
Sawa. Ni kwao. Kuliko kurudi nyumbani.
Kuliko kunirudisha nyumbani. Na tunajuaga nature ya mtu nyumbani ndio mahali ambako mtu anamisi kwao, anataka arudi nyumbani kwao.
Ehe. Hata iweje pako vipi?
Yes, lakini anamisi nyumbani. We angalia tu, ugenini ni ugenini. Angalia nyumbani kwako paka kuta una godoro umeliweka chini, unalala chini, na unaweza ukatoka ukasafiri ukaenda mahali ukaambiwa kabisa, bwana, kule kuna hoteli tumekulipia, lakini ukikaa siku 3, siku 4, siku 5 umekumbuka nyumbani.
Nyumbani.
Angalia ile wasema home sweet home, doesn't matter panaonekanaje, lakini kwa nini kwa huyu yeye aseme kuliko mimi mnirudishe kule Nigeria ambako ni nyumbani, bora mniache nifie wapi?
Nigeria. Ehe.
Nifie baharini.
Baharini.
Hii ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tumetengenezewa mazingira magumu Afrika. Ndio maana unakuta mtu anakuambia bora kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu wapi Afrika.
Sawa. Ehe. Kwa bora kuwa security.
Yes. Yes. Lakini tatizo sio Afrika.
Ehe.
Tatizo ni akili. Yaani shida sio Afrika.
Aha.
Kwa sababu kimsingi ukijaribu kuangalia kati ya Afrika na kule huko kwenye mabara mengine, Afrika ni mbinguni, Afrika ni paradiso.
Ndio. Ehe. Ehe.
Umeona? Yaani ukijaribu kuiangalia, yani ile katika uhalisia wa mambo, Afrika watu wako huru, Afrika watu wana, yani ni hivyo. Lakini sasa nenda kaangalie, ni kwa sababu nini? Tunadili na akili za watu. Unaona wahamiaji haramu sasa wote hawa katika hiyo boti hapo, shida ikipatikana itakuwaje? Na wengi walikuwa wanakufa. Tunashukuru chombo cha habari hiki cha CNN ndo walifichuaga haya mambo. Unaona wengi hasa, unajua tangu kuuawa kwa Colonel Muammar Gaddafi kama pale Libya, ndo wengi sasa wanakuwa wanataka wahamie upande wa nini, upande wa Italy, kwa sababu Libya na Italy sio mbali sana, ni karibu kwa wanataka kuhamia kule, na wengi wanakuwa wanafia kwenye nini, kwenye hizi huko baharini.
Ni karibu.
Sasa hebu niambie mfano, angalia mazingira sasa. Ndio maana nimekuambia wakoloni walituletea dini, wakachukua madini, wakatuacha duni, wakajenga mbinguni yao huko kwao, wakati sisi huko tunahangaika huko. Umeona kwa nini? Angalia sasa mfano wa Nigeria hawa wana makanisa.
Ndani ya Uingereza peke yake wana makanisa 2684.
Mhm.
Hiyo ni ndani ya Uingereza, na Uingereza ni nchi ndogo tu, usidhani ni nchi kubwa, nchi ndogo sana.
Mhm. Ndani Uingereza hapo. Uingereza ni nchi ndogo sana mwalimu.
Lakini wa Nigeria ndani ya Uingereza tu peke yake wana makanisa 2684.
Eh. Eh.
Wakati Wahindi wana makampuni 4300 ndani ya Uingereza.
Ah ah.
Wakati Pakistan wana makampuni 6237 ndani ya Uingereza.
Ehe. Eh, ehe. Ehe.
Hebu niambie, tukija kwenye swala la maendeleo, nani atakuwa na maendeleo? Hatusemi kusiwe na makanisa, hapana, lakini by the way lazima tuweze kujua kuwa tunahitaji kumwabudu Mungu, lakini pia tunahitaji pia kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kufanya kazi pia vile.
England eneo zima ni kilomita za mraba 130.28 k,
Ndio. Ehe. Si umeona sasa?
130.28 k za mraba.
130,000 kilomita za nini? Kilomita za mraba.
Mhm.
Sasa hebu wewe niambie hapo sasa kwenye ili swala linakaaje? Lakini humo humo ndani unaona hawa wakati India wana makampuni 4300, hawa Pakistan wana makampuni 6237, Nigeria wana makanisa 2684 huko ndani ya Uingereza.
Ehe.
Sasa tutafanyaje? Kwa ndo maana tutasema mafundisho na mashambulizi kutoka kwa wakoloni, malengo yake makubwa yalikuwa ni kuchochea uadui mkubwa, chuki na ghasia dhidi ya Waafrika, na chimbuko lake ni ukoloni.
Mhm. Mhm. Sawa.
Ndio maana tunaulaumu ukoloni.
Mhm.
Ndio maana inabidi tuondokane na ukoloni. Leo hii unaweza usione tena, bora wakoloni wa zamani kuliko hawa wa sasa. Bora wazee wetu wa zamani kuliko sisi wa sasa, kwa sababu wazee wetu walifungwa minyororo mikono na miguu, akili zao zilikuwa ziko huru.
Eh, eh. Sawa.
Leo tuko huru, minyororo hatujafungwa kwenye mikono na miguu, akili zetu ndizo zimefungwa. Mtu anayekufunga akili ni mtu mbaya kuliko kawaida.
Kuliko hata minyororo hii ya kuonekana.
Ndiyo, kwa sababu minyororo ya kuonekana unaweza ukajifungua, lakini akili ni process.
Sawa.
Na ukumbuke mtu anaye control media ndiye anaye control akili za watu au maisha ya watu.
Mhm. Sawa.
Kwa kuanzishwa pia sasa unaona mambo ambayo kama ndo kuanzishwa kwa hii dhana ya Yesu mzungu.
Mhm.
Umeona, kwa maana kuwa wewe Mwafrika ujue hauna lolote na hauna mchango wowote isipokuwa mkombozi wako ni mtu ambaye yeye ni nje, kutoka nje ya nini? Nje ya Afrika.
Kwa tuliaminishwa kwamba mkombozi wetu ni kutoka nje ya Afrika na sio mwingine.
Sasa ndio. Yes.
Yaani ukiniletea mwingine sikuamini.
Sikuamini.
Hii nimeithibitisha kwa baadhi ya watu kutokana na picha zile ambazo mwalimu umekuwa ukizungumza, zile ambazo zinamuonesha Jesus, ambazo zinapendwa sana na Waafrika, wanabandika ukutani katika nyumba zao.
Yes. Yeah. Yes. Nyumba za ibada.
Yaani hata nyumba za ibada, hata nyumbani pia unakuta kuna zile picha zinawekwa. Hii nimeithibitisha kwa baadhi ya watu. Hata ukiingia ndani mwao unakuta wamebandika zile picha. Hata ukimwambia iko hivi na hivi na hivi bwana, ukweli uko hapa, hakuelewi.
Hawezi kukuelewa.
Anasema hapana, huyu ndio yeye.
Kwa sababu ya akili zimepigwa. Na ndio siku ile tulikuwa tunaangalia kuwa kama Yesu angekuwa ni ya jamii ya watu weupe, mateso yale asingeyavumilia.
Akili. Mm. Mhm. Mhm.
Unajua mateso yameanza usiku, kapigwa hivyo, asubuhi kesi inaendelea, akaendelea kupigwa, katandikwa, bado abebeshwe na limsalaba.
Sawa. Mhm. Mm.
Yani kwa sababu Mungu alivyotuumba, yani, ametuumba sisi wa Afrika ndio wenye nguvu kuliko jamii zingine.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo Yesu angekuwa ni wa jamii ile, mateso yale asingeyavumilia.
Sawa. Ile ehe. Asingevumilia.
Yani asubuhi angekuwa shakata moto tayari. Lakini kwa sababu haya yalimhitaji mtu pia, kwa sababu Mungu anataka kuja kuikomboa dunia, yanamhitaji mtu ambaye yuko strong. Ndio maana ikabidi sasa huyu Yesu hakuwa mzungu.
Ambaye ni kutokea Afrika.
Ndiyo, umeelewa.
Ah.
Lakini sasa ndio hiyo sasa kwa sababu ya akili, the mindset zimeharibiwa, ndio mtu mwingine ukimwambia atakwambia hapana, wewe unatudanganya. Kwa sababu tangu akiwa mdogo anaziona hizo picha. Tangu akiwa mdogo kuna filamu ziko. Tangu akiwa mdogo majarida yako yote yanamuelezea mtu ambaye sio wa jamii yake.
Jamii yako.
Ni wa jamii nyingine, Ya watu wengine.
Ni jamii nyingine.
Sasa huyu itakuwaje? Na as long as ndani we humu kwenye sebule zetu au na nyumba za ibada tunaweka picha ya Yesu ambaye ni mzungu na tunaweka picha ya shetani ambaye ni mweusi, watoto wataendelea kukaa kwenye utumwa miaka yote.
Alafu kile kishetani kina mapembe.
Ndio.
Kile cheusi kile.
Ehe, eh. Umeona, na kina rangi nyeusi. Kwa maana yake hiyo unaambiwa tu kuwa wewe ndio.
Siongezi neno mwalimu hapo.
Kwa hiyo sasa ni kuanzishwa kwa hiyo dhana za Yesu mzungu, lakini laana kwa watu weusi. Umeona, vyote chimbuko lake ni kanisa lililoanzishwa na wakoloni. Umeona, na hiyo inadhihirishwa leo kupitia watoto wao wenye chuki dhidi ya wana wa bara la Afrika. Ndio maana unaona mambo yanakuwa ni mengi.
Sawa.
Kwa sasa lazima Waafrika waelewe kwamba adui zetu halisi ni wale wasiotaka kuona Afrika inapiga hatua, kwa sababu ushirika huu mwovu kama ambavyo tumeona kupitia historia ambayo nimekuwa nikiitoa hapa, wananyonya damu za Waafrika kupitia sera za mashirika makubwa ya fedha duniani. Mashirika makubwa ya nini? Ya fedha duniani.
Ya fedha duniani.
Ndo maana unaona sasa utaambiwa leo hii kuwa kuna yule anko mjomba wako yule anaitwa nani? Mjomba Kiduku yule wa Korea Kaskazini.
Kim Jong Un.
Yes, utaambiwa yule nchi yake haiko huru kwa sababu ni anayetoa data ni nani? Kusema hili taifa ni masikini, hili taifa ni tajiri, ni nani anayetoa data? Ni kwa sababu yule mjomba wenu yeye hakopi huko kwao kwenye haya mashirika makubwa ya fedha, ndio maana wanasema yule ni masikini. Kwa ndio maana huku sasa unaona inakuwa imebaki iko namna hiyo. Sasa kumbuka, baada ya kuwaua mababa zetu na mababu zetu wakati wa utumwa na ukoloni, kilikuwa kipindi hiki hasa ambapo walitengeneza mfumo unaodumisha ibada za kishetani, udhibiti na utegemezi katika bara la Afrika. Ili kuliweka bara hili katika hali ya utumwa, ilibidi kwanza wakoloni watawale akili za watu kwanza, kuhakikisha kwamba wao watakuwa mabwana daima. Unanipata vizuri hapo?
Nakupata mwalimu.
Wao watakuwa mabwana daima, watafikiri kwa niaba yetu sisi. Yaani sisi hatuna haki ya kufikiri. Halafu pia watadhibiti mifumo yetu ya elimu na kuficha ukweli wa historia ya watu weusi. Ndio maana siku zote wanasema black history ilifutwa. Na watu wengine ndiyo ilifutwa hiyo.
Historia ya mtu mweusi ilifutwa.
Ndio maana uipati popote. Ndio maana mtu asema mbona sisi tunaonekanaga kama wajinga tu, lakini tunaona teknolojia, tunaona science na ni kutokea no, ni kanuni ziliibiwa Afrika, wakaenda kuziendeleza wao kule, alafu huku kwetu wakazifuta, tukaanza kuuawa. Mababu zetu wakapitia kipindi kigumu. Ndio maana unaambiwa ile miaka 400 ya utumwa mpaka miaka 500 imeondoka na maisha ya baba zetu na mama zetu watu milioni 600. There is no way mtu namuua yeye anapambania maisha ukategemea awe ni mgunduzi wa vitu, atengeneze vitu.
Haiwezekani.
Lakini pia pamoja na hivyo bado wale watu ambao walichukuliwa huku, wale maexpert wakapelekwa huko kwao, bado waliendelea kugundua vitu kule. Umeona, ndio maana wanasema frame za baiskeli ni mtu mweusi aligundua, sijui mabegi ya kubeba mgongoni ni mtu mweusi amegundua.
Ile saa ukutani.
Saa ya ukutani ni mtu mweusi amegundua. Ukiangalia friji ni mtu mweusi amegundua. Ukiangalia mashine ya kufulia nguo na kukausha nguo ni mtu mweusi amegundua. Ukiangalia turbo ya gari ni mtu mweusi amegundua. Kalkuleta ni mtu mweusi amegundua. Na majina yao wapo na wengine wapo mpaka leo bado wako hai. Kwa nini? Kwa sababu bado hauwezi ukaondoa ule Uyahudi halisi ndani ya watu weusi. Alafu sasa kisha hao watu wakasonga mbele kuharibu historia yetu, kuharibu utamaduni wetu, lugha zetu, kuiba utambulisho wetu.
Sawa.
Wakoloni wakatufanya tuchukie kile tulicho nacho, lugha yetu na urithi wetu. Si jambo la ajabu kwamba Waafrika wengi wanaona ni fahari wanapozungumza Kiingereza, Kifaransa, Kispaniola na Kireno, lugha za wakandamizaji wetu waliotufanya tuwe watumwa wao. Si ajabu leo. Ndio maana wakuta mtu mweusi yani ni matumbi, lakini kila akiongea lazima achomekepo na kaneno ka Kiingereza.
Ndio.
Hey, nilikuwa naenda so you know sometime yani Wewe sometime ni nini? Sisi ni
Muda mwingine.
Umenitafsiria eh? Sisi ni Waafrika. Tuangalie, yani hii lazima hatuwezi tukapiga hatua kwa namna hiyo.
Ni kweli mwalimu.
Kwa namna hiyo kupiga hatua itakuwa ni ngumu. Kwa nini?
Ehe.
Kwa sababu akili zetu wameziharibu.
Mhm.
Ndio maana nikakwambia wao wakaona sasa waweke mifumo ambayo watakuwa wanafikiri kwa niaba yetu, watakuwa wanaamua kwa niaba yetu.
Ehe. Mhm.
Na ndio maana nikupe mfano mdogo tu.
Eh, eh.
Umeona viongozi wa Afrika.
Ehe.
Umeona viongozi wa Afrika.
Nimeona mwalimu.
Utawaona wameitwa China, utawaona wameitwa Urusi, utawaona wameitwa sijui ni Uturuki, utawaona wameitwa Marekani, na kote huku wanaenda.
Nimeona. Ehe. Ehe.
Kumbuka hawa wanaowaita ndio wengi wao wamekuwa wakiongea kuwa Afrika ni bara la giza.
Mhm.
Wamekuwa wakiongea kuwa Afrika ni ulimwengu wa tatu, si ndio?
Eh. Eh, eh, eh.
Afrika hakuna chochote kule.
Ndio.
Afrika ni jangwa. Kama Afrika ni jangwa, kwa nini mnawaita viongozi wetu huko?
Mnataka nini?
Mnataka nini kwao hawa washamba waliotokea huko vijijini majangwani? No, wanajua ukweli wa mambo namna ulivyo. Umeona, kila mtu anajua hii bwana, ukiweza kuwawini hawa viongozi wa Afrika wakawa ni marafiki zako, wewe umeiwini dunia.
Eh, eh. Eh. Ehe.
Ndio maana unaona kila mmoja anapambana kuwaita.
Kwa wanajua siri.
Ndio wanaijua siri. Utaona Mchina amewaita viongozi wa Afrika wameenda kule.
Ehe. Ehe.
Unaona nini, Mwingereza amewaita wameenda pale.
Ehe.
Mturuki naye amewaita wameenda pale.
Ehe.
Mrusi naye kawaita, Marekani vivyo hivyo.
Eh. Ehe.
Mnawaitaje watu ambao mnasema huko hao wanaishi dunia ya tatu? Inakuwaje kuwaje? Unaona? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nilikuwa naangalia hata hapa juzi.
Mm.
Hapa kwenye taifa hili la mtaalam Ibrahim Traore, Burkina Faso hapo anakuwa anafanya mambo mengi sana baada ya kuwaondoa pale Wafaransa na kuondoa kabisa kabisa kwa sababu ya hakutaka tena pale.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nafuatilia habari fulani juzi hapa ni kuwa Mfaransa ameamua kupeleka meli vita warship pale, meli vita hapo Ivory Coast.
Meli vita. Wapi mwalimu?
Kwa sababu Ivory Coast na nini na Burkina Faso ni karibu na Benini.
Mhm. Burkina Faso. Ni karibu sana na Benin pia.
Lakini pia tukumbuke huyu Ibrahim Traore alikuwa anawalaumu Benini pamoja na Ivory Coast kuwa wanatumika.
Mhm. Mhm.
Mfaransa yani anaenda pale kufundisha makundi haya ya magaidi haya kwa ajili ya ku destabilize usalama wa hii Sahel State, kwa sababu Sahel State utakuwa unaongelea Burkina Faso, utakuwa unaongelea Mali na Niger.
Eh, eh. Mm. Mm. Eh. Na Niger.
Yes, Sahel State.
Mhm. Eh.
Lakini wameenda pale. Sasa ndio hii nilikuwa naongea, unajua wenzetu wana mipango ya muda mrefu.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu rais wa Ivory Coast anaitwa nani? Anaitwa Alassane Ouattara. Sawa, ndo rais wa nini?
Ehe. Sawa.
Wa Ivory Coast.
Ivory Coast ndio.
Yes. Lakini rais wa Ivory Coast yeye ameoa Mfaransa.
Ah.
Mke wake ni Mfaransa yule.
Ni Mfaransa. Na ukiangalia katika ramani mwalimu hapa, nilikuwa naiangalia Ivory Coast pamoja na Burkina Faso ni karibu.
Ehe. Yes. Ehe. Ni karibu sana.
Yaani ni kama nchi jirani hivi.
Ni nchi jirani.
Yaani hauvuki nchi nyingine kuingia Burkina Faso.
Ndio, ndio.
Yaani unaweza kutoka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire kuelekea Burkina Faso.
Ehe. Yes. Ehe. Burkina Faso.
Yes.
Lakini na nchi ya Benini pia.
Na Benini pia pembeni hapo.
Kwa sababu hizi ndo nchi zililaumiwa mbili hizi nchi na Ibrahim Traore.
Yes, Burkina Faso, Benini na Togo, Ghana ziko karibu kabisa.
Ehe. Ehe. Umeona sasa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa pale si unaona huyu nani huyu Alassane Ouattara ambaye ndo kiongozi rais wa Ivory Coast.
Mhm. Mhm. Ivory Coast.
Huyu ameoa mke wake ni Mfaransa.
Mhm.
Kwa hiyo Emmanuel Macron anapopeleka pale hiyo meli vita, kapeleka kwa shemeji yake.
Ehe. Mm.
Sasa mtu na shemeji yake wewe utawaingilia?
Ah.
Uwezo ukawaingilia. Mambo yale yale ya ndugu yetu Samsoni.
Mm.
Maana ilibidi wamuozeshe kwanza mke.
Mm.
Si unaelewa?
Ili tupate njia ya kuingilia.
Na Samson alipooa Mfilisti basi ndio wepesi ukapatikana, akawa shemeji yao, na mwisho wa siku wakaja waka.
Tupate wepesi.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inakuwa hivi.
Sawa.
Lakini hata hivyo Afrika tunayo lugha bora kabisa ya Kiswahili inayoweza kutumika kwa mawasiliano barani Afrika.
Mhm.
Inaanzia pwani ya Afrika Mashariki hadi Afrika ya Kati. Lakini Kongo imepuuzwa.
Watu wako busy na Kifaransa ambacho sio lugha yetu. Kongo imepuuzwa kabisa lugha ya nini, ya Kiswahili. Na baadhi ya mataifa ukienda kama huko Uganda, ni baadhi ya maeneo imepuuzwa, wako busy na Kiingereza ambayo sio lugha yetu sisi. Ndio maana mimi nampongeza sana Ibrahim Traore kwa sababu yeye aliamua kufuta lugha ya Kifaransa kuwa official language ya taifa la nini, la Burkina Faso.
Burkina Faso.
Yes, wana lugha yao ya asili ambayo sasa yani ni lugha rasmi kwa ajili ya taifa, kama kwetu hapa Tanzania. Tanzania ukiona huongei nini, huongei Kiingereza, mtu asikucheke bwana. Si unaelewa? Mtu asikucheke, sio lugha yako hiyo. Yaani mimi unikute wewe Deo ni Masai na mimi huku labda lugha yangu ni Matumbi, siongei Kimasai, utanicheka?
Amna.
Sio lugha yangu.
Sio lugha yangu bwana.
Sijajifunza. Sasa hii unalikuta kwa wenzetu wa China. Mchina unakuta anaongea Kiingereza. Tena anakijua vizuri sana. Lakini akija mtu mzungu anaongea Kiingereza, Mchina huyu anasema njoo na mkalimani. Amkalimanie. Yeye ataongea Kichina hivyo hivyo. Lakini yule ataongea Kizungu.
Umtafsirie.
Lakini kuna sio hasikii, anaelewa na anajua vizuri sana. Okay, nenda kwa Vladimir Putin. Anaelewa vizuri sana na anakijua Kiingereza vizuri mno. Lakini huwezi ukamsikia Vladimir Putin popote anapoongea anaongea Kiingereza. Hata aende kwenye nchi za Uingereza sio sana, unakuta kuna mkalimani yuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu lugha ile ni lugha yake. Wewe ukiwa ni mtumwa wa lugha zingine, maana huku kwetu mtu akiongea Kiingereza anaonekana msomi. Na mtu mmoja akaenda Ulaya kule akuta mpaka vitoto vinaongea Kiingereza. Sasa yani huku kila mtu ni msomi, mpaka vitoto vidogo kutoka mwaka mmoja na chenyewe ni kisomi pia vile vile. Asijue kuwa kule ni lugha yao nayo itumia, na lugha ni mawasiliano.
Kwa kitoto kidogo kisomi. Kwa sababu ya lugha.
Anasema mpaka vitoto vidogo vimesoma.
Sawa.
Wakuta kitoto cha mwaka mmoja miaka miwili kinaongea Kiingereza.
Kisomi hicho.
Yes. Kwa sasa ni Afrika pekee ambapo mtu anaongea Kiingereza kizuri huku njaa inauma tumboni.
Sawa, sawa.
Afrika pekee. Ni kwa sababu tuliambiwa ili uwe msomi lazima uweze kuongea Kiingereza vizuri. Na sio uwe na kilimo bora. Uweze kuongea Kiingereza vizuri.
Alafu njaa inauma.
Sio uweze kuwa na kilimo chenye tija, chenye kufutilia mbali matatizo ya njaa Afrika. Kwa ndio maana ukuta watu wanaongea influent language. Hii Kiingereza kizuri lakini njaa inauma tumboni.
Inauma tumboni.
Kwa sababu ndivyo tulivyokaririshwa. Yaani mtu akiongea Kiingereza anaonekana yeye ni msomi. Ndio tatizo. Umeona? Sasa kwa hii sasa hakuna anayeonekana kujali huu urithi wa bora kabisa ambao Mungu ametubarikia wa Afrika. Sasa saa imefika tuanzishe matengenezo, tuanzishe shule kuanzia chekechea hadi taasisi za elimu ya juu kufundisha vizazi vijavyo na kupanda mbegu za uelewa na kuwapa taarifa watoto wetu na kuwataka wasifanye makosa tena kamwe. Lazima tuwafundishe kuwa matatizo tunayoyapata kwa sasa yametokana na akili ambazo bado zipo kwenye ukoloni. Matatizo ambayo tunayapitia sasa hapa.
Sawa.
Yes, ni matatizo ambayo yanatokana na akili za nini? Za ukoloni.
Kikoloni.
Yes, sasa program ya kuchukua hatua kwa ajili ya bara la Afrika yapaswa kuanza ijenge uhusiano na Mungu aliye juu. Kwa kuacha machukizo yote yanayofundishwa na kutendwa kwa kufuata ibada za kishetani na masuala ya ushoga. Tuwaachie wao wenyewe.
Hao ni ya kwao.
Tuchukue kilicho kizuri, mambo mengine tuwaachie.
Tuwaachie. Hayatuhusu.
Hayatuhusu sisi.
Sawa.
Ndio maana unaona mpaka wametuletea mifumo, tunasema eti mifumo ya kidemokrasia. Which democracy are you talking about?
Tunasema kama ni jambo zuri la kwao tulichukue, lakini lile baya tuwaachie.
Ndio. Ndio. Tuwaachie wao. Ndio maana
Huenda kwao linawafaa.
Linawafaa wao.
Sisi kwetu bwana, tamaduni zetu haziruhusu.
Haziruhusu. Na Mungu tunayemwabudu aliye mbinguni haruhusu pia.
Haruhusu.
Kama kwao liliwafaa ni wao. Na mtu mmoja alisema mbona wale jamani mashoga lakini mbona wanafanya maendeleo? Sawa, sasa maendeleo si tuchukue. Ndio maana nakupaga mfano mmoja kuwa angalia Afrika ilitawaliwa na Mwingereza. India ilitawaliwa na Mwingereza. Afrika kutoka kwa Mwingereza ilichukua dini ya Mwingereza.
Wakachukua utamaduni wa Uingereza, kuvaa kwa Uingereza, namna ya kupika kwa Uingereza,
Kwa tulikopi na kupesti.
Mpaka kuendesha, yani tunaendesha kama Waingereza, lakini teknolojia tuliwaachia.
Tuliwaachia.
Wahindi na wao walitawaliwa na Mwingereza. Wahindi utamaduni wa Mwingereza walimwachia, mapishi ya Mwingereza walimwachia, kuvaa kwa Mwingereza walimwachia, hayo yatuhusu, lakini teknolojia ya Mwingereza waliichukua.
Chukueni. Hayatuhusu hayo.
Ndio maana unaona India inapiga hatua, Afrika bado tuko chini, kwa sababu sisi tulichukua mambo mengine tukamwachia teknolojia Mwingereza. Umeona, ni yule Mwingereza tungechukua teknolojia mengine tungewaachia wao wenyewe. Kwa Waafrika, Biblia ni yetu, inazungumza juu yetu sisi, inabidi tuamke.
Yani namzungumzia Mwafrika.
Inamzungumzia Mwafrika.
Ehe.
Amkeni, saa imefika. Kumbuka kwa kuendelea yani kwa kuwa kuendelea kung'ang'ania ile dhana potofu, ni lazima tuwaandae watu wetu kuachana na utumwa wa kiakili, umeona, ambao umejengwa ndani ya akili zao na utamaduni unaotokana na elimu ya wakoloni. Ni muhimu kuelewa kwamba ukombozi na wokovu wa Waafrika lazima uletwe na Waafrika walio na maarifa ya kina juu ya uhusiano uliojengwa na Mungu aliye juu.
Sawa.
Hapo ndipo tutakapotoka sisi. Ehe, umeona, kwa sababu Afrika imepitia majanga mengi sana, mipango ikiwa ni kuwafutilia mbali wao na vizazi vyao.
Sawa.
Mwafrika hatakiwi kuinuka, maana ni tishio kwa ulimwengu.
Ehe.
Siku akiinuka Mwafrika, siku akasimama akasema mimi nimesimama, huyu Mwafrika ni tishio.
Kwa hiyo ndio hofu yao.
Yes. Kwa mfano ndiyo na kujitambua, hilo ni tatizo kwa jamii ya wale watu wengine.
Wanahofia siku Mwafrika akiinuka na kujitambua. Sawa.
Kwa mfano swala la utoaji mimba, nataka tuangalie lilianzia wapi na mpango nyuma yake ulikuwa ni nini haswa. Swala la utoaji mimba ni jambo la muhimu. Jambo la muhimu ni kuchungulia nyuma katika historia, msingi wa uangamizwaji wa watu weusi mikononi mwa wanaopanga nani aishi na ni nani afe.
Nani asiishi? Ehe.
Unaelewa?
Sawa.
Matokeo kamili ya ajenda hii ovu ya kupunguza idadi ya watu ilijitokeza mwaka 1932 wakati mwanamama mmoja alikuwa anaitwa Margaret Sanger alipoanzisha shirika liitwalo Uzazi wa Mpango, Planned Parenthood. Shirika hili lilipoanzishwa, shirika la uzazi wa mpango, alitoa hotuba hadharani akiwaita watu weusi magugu ya kibinadamu yanayohitaji kung'olewa.
Kwa sisi tulionekana hivyo ni magugu.
Ndiyo, magugu ya kibinadamu yanayohitaji kung'olewa.
Kwa magugu tunavyofahamu hata shambani huwa yakizongazonga mmea ama kama ni muhindi,
Ndiyo. Ehe. Yes.
ili muhindi uweze kukua lazima magugu yatolewe.
Yang'olewe. Kwa dunia haistawi.
Kwa Afrika ni magugu.
Wa Afrika, sio Afrika, wa Afrika popote walipo.
Wa Afrika popote pale walipo.
Wawe Afrika wawe wapi, popote walipo ni magugu ya kibinadamu. Huyu ni Margaret Sanger 1932 nchini Marekani. Lengo la uzazi uliopangwa, alisema hivi, lilikuwa ni kuiondolea mbali nchi watu wenye mawazo duni, wenye kasoro, yani watu weusi. Hili lingetekelezwa kupitia utoaji mimba wa lazima. Kulingana na uzazi uliopangwa, watu weusi hawakufaa kuendelea tena kuzaana. Kwa idara sasa hii ya afya ya umma ya serikali ya Marekani, pamoja na kujua kusudi la shirika hili, bado walisonga mbele kuanzisha kliniki zilizotoa huduma isiyo halali ya kutoa mimba kwa wanawake weusi. Na hata leo hii kama una ndugu yako anaishi huko ughaibuni, we muulize, mtu mweusi anapopata mimba, anapoenda kutoa mimba huwa anapewa hela. Yaani kutoa mimba, yaani kile kitendo cha kusema mimi
Kile kichanga kipo tumboni.
kichanga iko tumboni, nimekuja nataka nitoe ujauzito, huwa anapewa hela. Ni kwa nini anapewa hela? Yaani anatiwa moyo wasijue kuwa ni uangamizwaji wa nani, wa hawa watu weusi. Umeona?
Sasa sehemu hii tahariri ilichapishwa mwaka 1932 katika jarida la Birth Control Review, ambapo Sanger alisema hivi, nataka nimnukuu.
Ehe. Sawa.
Alisema huyu Margaret Sanger alisema tatizo la watu weusi ni moja ya matatizo tata kabisa na ya muhimu yanayoikabili Marekani.
Mhm.
Tunapaswa kutumia sera kali na ngumu za kuwafanya wagumba watu wa daraja hilo ambao uzao wao umetiwa doa au ambao urithi wao unaweza kurithisha tabia zisizokubalika kwa watoto wao. Kusudi la sheria ya mtoto wa Marekani litakuwa kuwezesha upatikanaji bora wa watoto na kuilinda jamii dhidi ya mwendelezo wa ongezeko la walio duni, waondolewe watu duni, watu wenye vinasaba duni, uchaguzi wao wa kubaguliwa au ugumba wa lazima. Uzazi wa mpango lazima usaidie kupata jamii safi ya watu. Hiyo ilikuwa mwaka 1932 Aprili. Hii ni Birth Control Review peji namba 128 kwa wale ambao wanaweza kurejea au ukatafuta huko kwenye mtandao, inaitwa Birth Control Review hii ya mwaka huo. Lakini angalia, kwa makusudi kabisa serikali hizo za ughaibuni zikaanzisha kliniki kwa ajili ya kutoa mimba katika jamii ambazo watu wengi wakazi wake walikuwa ni weusi zaidi kuliko maeneo ya wazungu.
Mhm. Sawa.
Unaona, mfano nchini Uingereza kwa kila mtoto aliyezaliwa katika jamii ya watu weusi, watoto watatu wengine mimba zao ziliharibiwa. Ziliharibiwa makusudi kabisa. Hiki kilikuwa ni kiwango zaidi ya maradufu cha utoaji mimba kwa jamii ya watu weupe. Lakini nchini Marekani kwa mfano, kuna idadi kubwa ya watoto weusi ambao mimba zao ziliharibiwa kuliko wale waliozaliwa wazima katika majiji kama vile jiji la New York. Kumbuka historia pale ya Marekani kwa mtu mweusi, kwa sababu biashara ya utumwa unakumbuka ilianzia pale, na walikuwa wanapelekwa pale kwa sababu ya Red Indians. Walikuwa ni watu ambao ni miili yao ni dhaifu, ndio maana ikabidi sasa waje mpaka Afrika Magharibi kuja kuchukua miamba huku.
Miamba.
Mwamba analima kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatandikwa na fimbo, lakini bado yuko fiti, akiinama akija akiinuka amekata heka za kutosha huku nyuma. Umeona? Ndio maana sasa ikapelekea biashara ya utumwa ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo kutolewa mimba ni njia inayoongoza kwa mauaji katika jamii ya watu weusi. Ili uelewe historia ya utoaji mimba, unapaswa kujifunza sana habari za Margaret Sanger ambaye alisema ni bora kuua watoto wa jamii ya watu weusi wakiwa tumboni ili wasikue na kuwa watu wazima.
Mm.
Umeona, ilikuwa ni plani kabisa.
Mm.
Lakini leo dunia imekumbatia uzazi wa mpango.
Mm.
Kila mahali kwa nini unaweka hii nini uzazi wa mpango? Mimi bwana ndio hivyo, mimi nazaa mtoto mmoja, imeisha hiyo.
Mm.
Usijue sasa, umeona sasa nilipokuambia bora wazee wetu wao walifungwa minyororo mikono na miguu, lakini akili zao zilikuwa ziko huru kuliko sisi ambao tumefungwa kwenye ufahamu, kwenye akili.
Mm. Eh. Eh. Sawa. Mhm. Kwenye akili. Ehe.
Umeona? Nakwambiaga hapa lazima tujivunie majina yetu ya Kiafrika.
Kweli kweli.
Umeona eh? Mimi kule kwetu kuna majina kwetu yaitwa Mvuye kule. Umeona eh? Majina kwetu kule yaitwa Mlanda Mle.
Si mwalimu bwana wewe.
Umeona? Tuna majina kule kwetu hii nani Mwakiborwa. Umeona?
Ya kwetu hayo mwalimu.
Umeona majina ya kwetu hayo. Lakini siwezi nikazaa mtoto nikamwita Mwakiborwa.
Thubutu.
Naogopa kuchekwa watu wasema mshamba huyu, umempa mtoto Mwakiborwa.
Kuna mtu mmoja nilimwambia hivi unajua majina yetu ni mazuri sana, yana nguvu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia kuna nguvu katika jina.
Yes.
Hata ikitokea we kama ni Msukuma, inabidi umuite mtoto wako hivi, Mwana Malundi. Alivyonijibu hapo mwalimu.
Lakini mzazi huyo huyo unakuta yeye jina lake la tatu ni hiyo Mwanamalundi au Mwanamboka.
Mwana Malundi.
Umeona, ndio jina lake la tatu. Alafu akizaa mtoto anaingia anaanza kusearch majina mle kwenye simu, ana Google.
Kwenye Google.
Majina.
Ili hapa, hapana, ili hapa inafaa, hii hapa, ili hapa.
Umeona? Kwa hiyo sasa katika dhana hii ya nini ya Uafrika, matokeo yake ni kuwa tumekuwa na ile colonial mind.
Tumekuwa na zile akili za nini, za kikoloni. Kwa sababu kama mtoto mimi labda niseme labda kama mtoto nitamuita Christopher, nina uhakika gani kama Christopher haukuwa mzimu wa wazungu? Kwa sababu ndio majina yao. Kama ukisema haya kwangu ni ya mizimu, na uhakika gani wewe mtoto nikimuita hivyo hilo jina halitakuwa la nini, la mizimu ya kizungu? Kwa unaona hii yote ni kwa sababu ya akili. Umeona sasa? Kwa nini huyu Margaret Sanger aliongea hivyo? Alisema hivyo kwa sababu wanaogopa nguvu ya watu weusi. Ndio maana jamii za watu kutoka Asia, the Asian community zinafanya vizuri sana ughaibuni. Chinese community mpaka wana mitaa huko ughaibuni, kama huko kwenye mataifa ya Uingereza, si Marekani huko. Sio tishio pia kwenye mataifa ya Ulaya, lakini linapokuja swala la African community zitazuiliwa kwa njia yoyote ile zisifanye kazi, kwa sababu they know kuwa mtu mweusi akija kujitambua dunia iko mashakani. Ndio maana unaona watu wenye akili sasa kama wakina Vladimir Putin, wao wanakuja wanaungana na Afrika kwa sababu wanajua kabisa ili wewe uwe na nguvu, Afrika usiiache pembeni.
Sawa.
Na sio tu huyo Putin tu, hata wao wenyewe wana akili kweli. Ndio pale mwanzo nikakwambia kwa nini wanawaita viongozi wetu? Kwa nini wanawakusanya viongozi wetu? Utasikia Uturuki rais amewaalika viongozi wa Afrika, wameenda. Utasikia Mwingereza amewaalika viongozi wa Afrika, wameenda. Utasikia nani? Mbona hatuoni wakialika viongozi wa Asia Kwenda huko.
kuja Afrika?
Yani tusikie viongozi wa Asia na wote wamealikwa, wameenda sijui wapi huko. Mbona sasa okay, huwa inatokea lakini
Ama viongozi wa Ulaya waalikwe Afrika.
Ndio. Umeona? Hata huko
Ama kiongozi wa Afrika awaliki viongozi wa Ulaya.
Umeona sasa? Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa lengo la utoaji mimba lingali lipo mpaka sasa kama njia muhimu ya kufutilia mbali jamii ya watu weusi. Kwa kweli shirika hili alilokuwa amelianzisha huyu mwanamama Margaret Sanger na mpango wa uzazi uliopangwa, Planned Parenthood, ni shirika lililolenga zaidi jamii ya watu weusi zaidi. Sasa mpango wa asili wa ugumba wa kulazimisha. Mipango ya Margaret Sanger dhidi ya watu weusi ilitekelezwa kwa njia ya ugumba wa kulazimishwa chini ya programu iliyokuwa inajulikana kama Eugenics. Mwenendo huu haujakoma na mpaka sasa umevuka mipaka mpaka barani Afrika ambapo unafanywa kwa siri sana. Barani Afrika kwa kushirikiana na baadhi ya mashirika makubwa, kwa makusudi kabisa wanawapatia wasichana dawa ambazo zinadaiwa kuwa ni za pepo punda, kumbe nia yao ni kuzuia ongezeko la watu duniani. Na ndio maana wakuta hizi, mimi nilikuwa nafikiria siku moja, sasa mtanisamee mimi katika kufikiria kwangu, katika ujinga wangu.
Ile katika kufikiri hiyo.
Mmesema ni pepo punda, pepo punda. Sasa pepo si twalitoa kwa jina la Yesu linakimbia. Ili pepo linakujaje tena na mambo ambayo tunaambiwa watu wanakuja kupewa dawa za pepo punda? Yani how comes?
Pepo punda.
Yes, mfano nikwambie, nchini Kenya kulikuwa na mradi uliokuwa unaitwa Eliminate Project, ambapo makundi ya kanisa moja hivi maarufu duniani walikuwa wakiwapatia chanjo wasichana nchini Kenya. Na athari za dawa hizi zikawashtua ofisi ya hao wasichana hao. Wakazipeleka sampuli za hizi dawa kwenye maabara huru ili kujua muundo wake. Walishtushwa sana kugundua kuwa sehemu yake kubwa kabisa ilikuwa kemikali za kusababisha ugumba. Hapa hapa Kenya hapa ilikuwa ni kemikali ya kusababisha ugumba. Sasa askofu wa Kenya ikabidi aisihi Wizara ya Afya ya Kenya kupiga marufuku hiyo chanjo kutoka kwenye hilo shirika kubwa duniani. Swali likabaki, inawezekanaje mashirika makubwa haya duniani yanayohusika na masuala ya afya hayakuweza kutambua na kubaini madhara makubwa kwenye dawa hizi pamoja na hizo chanjo? Haya mashirika makubwa ya afya duniani yanayohusika, yani yameshindwaje kujua? Jibu ni moja tu, ni jamii ya watu weusi inawindwa. Jamii ya watu weusi inatafutwa. Umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu kuwa Afrika kila liwezekanalo kukomesha mauaji haya na kuepuka marudio ya milipuko ya magonjwa kama vile Ebola, Au ukimwi. Swali ni kuwa kwa nini Afrika itende mambo kipumbavu na kuendelea kuwaamini watu wale wale watekelezaji wa uovu kana kwamba hatujui kwamba watu hawa wanawajibika na majanga mengi yanayoikumba Afrika katika karne zilizopita? Kwa nini Afrika iwe hivi?
Sawa.
Ndio maana nimekuambia hapa Kenya ilibidi wapeleke hizi sampuli za hizi dawa kwenye maabara huru. Ni jukumu la Waafrika, ni jukumu la matabibu wa Kiafrika, ni jukumu la waganga wa Kiafrika waanze kuona sasa ni namna gani ambavyo tutaanza sasa kufanya nini, kuwatibu watu wetu.
Sawa.
Waafrika wameshindwa hata kuunda utatuzi rahisi wa kuwa na maabara za kisayansi ambazo zitachunguza kwa kina dawa zinazokuja kwenye bara letu hili la Afrika. Maabara hizi za utafiti zinapaswa kutumika kutengeneza dawa kwa ajili ya Afrika ili kwamba mauaji haya ambayo yanaletwa kuwaangamiza Waafrika yaweze kukoma au yaweze kukomeshwa. Kwa ndio maana Bwana Deogratias Festo anasema kuwa lazima tufike mahali sisi kama Waafrika tuondokane na ile dhana ya kikoloni au zile akili za kikoloni, tuweze kufika mahali sisi wenyewe tuseme sasa tunahitaji kufanya nini? Kusimama. Kumbuka ile Africa One, the nini?
Kusimama sisi kama sisi. Continent light.
Continent of Light. Umeona na unaona unabii unatimia, kwa sababu katika unabii ule unakumbuka kuwa watatokea viongozi watakaosema jamani, hapa inatosha.
Hii inatosha hii.
Wakina Traore si hao hapo.
Sawa. Hotuba yake moja mwalimu nilikuwa naifuatilia hivi, mtu mmoja alitafsiri, nilipenda sana.
Ehe. Yes.
Ilikuwa ni alitoa akiwa Niger.
Yes, Niamey, Niger pale.
Yes, iligusa hisia ya Waafrika wengi sana.
Ehe. Yeah.
Akipinga mbinu hizi ama mipango hii ya jamii ile kuivamia Afrika.
Yes. Yeah.
Yaani kana kwamba Afrika haina watu wenye uwezo na wenye akili wa kuipambania.
Yes.
Yaani hiyo hotuba bwana, najaribu kuitafuta hapa. Nilipenda sana mwalimu. Ngoja niangalie hapa.
Ah, sawa.
Mwalimu, unaweza kuendelea hapo?
Mimi ndo nimefika hapo.
Ndio umemaliza mwalimu?
Ndo nimemaliza.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa msikilizaji, ni mwalimu Isaya hapo amezungumza mengi kwelikweli, na kumbuka ya kwamba tupo katika kipindi cha Hazina katika Historia. Yako mengi sana ambayo msikilizaji bila shaka umepata kuielewa na umejifunza mengi kwelikweli. Wakati huu ni wa kwako sasa msikilizaji kupiga simu.